Lazima uweze kuhusika kuleta mabadiliko kwako, kwamba usisubiri tu Mungu akuguse, usisubiri tu Yesu akuguse. Yesu niguse leo, Bwana nifanyie hivi, Bwana nibariki. Lazima unuie ukusema kwamba hata usiponiona mimi nimekuona, nitakuja kukushika, na kwa sababu na upako nitapokea uzima. Yesu anasema akasikia nguvu zake zimefanyeje? Zimemtoka. Akageuka akatafuta, akasema kuna nguvu zako zimenitoka. Petro akamwambia makutano yote haya yanakugusa, yanakusonga songa. Walikuwa wamgusi katika ule mguso kama wa yule mwanamke. Unaweza ukasema tu ninaenda kanisani kumwabudu Mungu, lakini kuna mwingine anakuja kwa mguso wa tofauti ndani yake. Anapoingia ibadani haioni kama ibada tu, lakini ndani yake anajua kabisa leo ninakwenda kukutana na Mungu, aniguse mimi ama mimi nimguse yeye. Na akinigusa mimi nitabadilika, nikimgusa yeye nitabadilika. Halo, ndio maana mahali fulani Daudi alicheza wakati wametoka vitani, mke wake Mikali. Mikali amekuwa katika nyumba ya kifalme, amekuwa katika parish, anajua kanuni za kifalme, anajua taratibu za kifalme. Alipomuona vile mume wake akasema, huyu mtu hajaelimika, wanapewa ufalme wale wachunga ng'ombe. Ndio tatizo hili. Mfalme unawezaje kucheza mpaka nguo zikavuka? Huyu sio mfalme, hayuko serious. Akacheka, akamdharau moyoni mwake. Biblia inasema akakasirika. Haja kumdharau tu, bali alifanyaje? Alikasirika. Na wakati huo Daudi alikuwa ametoka kumsifu Bwana na kumchezea, ndio anakwenda nyumbani kwenda kufanyaje? Kutoa baraka. Daudi anakwenda kubariki. Alikuwa katika ile nafasi ya ukuhani, nafasi ya unabii, nafasi ya kifalme. Wakati anafika, Mikali amekasirika. Biblia inasema kwamba akakutana na sura ya mwanamke mwenye hasira. Mikali kwake ilikuwa ni pigo. Biblia inasema kwamba alikufa akiwa nini? Akiwa tasa. Kwa sababu gani? Kosa moja tu. Kosa moja tu. Huyu aliyemgusa moyo wa Mungu, alafu yeye akamdharau.